Yeah.
You just dead.
I guess we'll never know because I'm not dismissing her. I'm with her till the end. So you fans will wait.
Hello everybody, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So in case it's your very first time here, make sure you subscribe, like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and by the way, hit the notification bell so that anytime I upload, you get to be notified on time na usichelewe na video yoyote, okay? Yes. So for my returning subscriber, make sure, oof, what am I talking about? So for my returning subscriber, I love you, I love you, and karibuni sana to my channel. This is home of Udaku Reporter. Okay? Hapa ndipo utapata chai yote, chai yote yenye inaenea kwa mtandao. Okay? You make sure you subscribe, road to 10K subscriber. Yes, down to the video. Haraka haraka niwachambulie chenye nilikuwa nimewaletea leo. Sawa sawa. Yes. So you guys, have you realized the song that was released by Oga Obinna yenye walikuwa wameimba na demwafacebook? Have you realized something on that song? Walikuwa wameimba na demu wake, demwafacebook, na ikazua mambo mengi sana sana sana, ambapo watu walikuwa na comment ya kwamba hawa watu, were they joking while singing this song, ama kulikuwa na jokes zozote pale, ama hawa watu maybe wana date watu different na wameileta tu kama joke. Watu walikuwa wamejiuliza maswali tu mob la yenye imekuja kujibiwa later on after that song was released, and watu wamebaki na mshangao. Hey, watu wameacha wakiwa wameshtuka. And if you are not their fan, probably inaweza kuwa ni ngumu sana kujua what is all going. And yes, this is the full details of the chenye mmekuwa mkifikiria. Okay, this is full detail. Okay, so get to watch this video. In case umefika hapa right about now, make sure you subscribe, like the video, leave a comment and share the video. Okay, yes. So mmekuwa mkijiuliza mambo tu mob kuhusiana na ile song ya Forever ya Oga Obinna yenye waliimba na demwafacebook, and so ameweza kuwajibu cause ameinterviewiwa na watu wengi pale hivyo kwa mtandao, na akaweza kusema ya kwamba he is not gonna dismiss demwafacebook. I mean, ooh, this hii nayo inagonga haters. Ha, inawagonga sana sana. Nyinyi wenye hamwatakiagi mazuri, this is now for you. The haters, okay? I'm talking about this because of you. Mwenye hawatakiagi hawa wasee mambo mazuri, this is literally for you, only for you. Sawa sawa. And you guys drop your honest opinion according to this, because hawa watu despite ya kuwa hawaonyeshanagi mambo mengi yenye wanafanya kwa mtandao ama behind the camera, unajua kuna zile vitu zenye wanaretaga publicly, kama ile walikuwa wameenda show ya Kabugi. Unaona hiyo? Sasa hiyo si mliletewa tu live na mkaona akiinua mtu wake pale wakizunguka zunguka, na after that ndo ali interviewiwa na watu kadhaa pale, na akaweza kusema watu watabaki kusema, but I'm not gonna dismiss demwafacebook. Yes, hata dismiss according to venye watu wanafikiria, maybe wanadhani hawa watu they are not dating, they are not together.
I guess hiyo ndo kitu yenye mnafikiria hawa watu ati hawayuko pamoja nini nini. That is according to you, but not according to the main subject. Hawa wenye wanatuletea, okay? So you guys drop your honest opinion according to this video, na muendelee kushare, muendelee kusubscribe kwa channel yangu. By the way, we are no road to 10K subscriber. Make sure you subscribe. Tufike haraka haraka, hii maneno ikuwe rahisi. Sawa sawa. For me, I'm out. Meet on my next.